Mambo vipi mwana sports, karibu Bongo Digital TV na leo ninaongelea michezo. Yes. Timu ya taifa ya Poland imesindikizwa na ndege ya kivita kuelekea Qatar kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia 2022. Tumezoea kuona timu nyingi za taifa hasa katika makombe haya hususan kombe la dunia zinakwenda kwa usafiri wa ndege na zinapokelewa na bus. Hakuna escort yoyote ambayo huwa tunaiona. Imekuwa ni tofauti sana kwa nchi ya Poland, kwani wao wameenda kwa escort ya jeshi la ulinzi na ndege za kivita. Unaona bwana. Kwa mujibu wa mtandao wa Sky Sports, ndege hiyo imelindwa tangu iliporuka kutoka nchini Poland hadi ilipotua nchini Qatar. Katika video zilizosambaa kwenye mtandao ya kijamii zinaonyesha ndege hiyo ikisindikizwa na ndege mbili za kivita kwa ajili ya ulinzi wa wachezaji wao na wakiongozwa na mshambuliaji wao Robert Lewandowski. Tunamfahamu Robert Lewandowski ni mchezaji wa FC Barcelona na anazidi kufanya vizuri sana, anatupia, yani yeye na nyavu ni kama kucha na kidole. Watu wa soka wananielewa vizuri ninapokuwa naongea maana hiyo. Mtandao wa Telegraph umeeleza kuwa hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu za kiusalama, kwani ndege hiyo ilikuwa inakatiza jirani na nchi ya Ukraine ambayo ipo kwenye vita na Russia. Unajaribu kuona kwamba kuna nchi ambazo zina support kwa kiasi kikubwa michezo, zina support kwa namna kubwa sana katika sekta mbalimbali, lakini pia tunaweza kujifunza kutokana na hili kutoka nchi ya Poland, kwani wameona kuna umuhimu wa kuipa escort timu yao ya taifa ya Poland, kwa sababu njia inayopita ndege hiyo itapita katika maeneo ya kivita kati ya Ukraine na Urusi. Kwa hiyo lazima tuweke escort na uhakikishe timu yako imefika salama ili kujihakikishia nafasi nzuri katika michuano hiyo ya kombe la dunia. Wewe ni mwanamichezo, mwanasoka nguli TZ hapa, weka komenti yako utuambie unaionaje nafasi ya Poland katika mashindano haya ya kombe la dunia, lakini pia unashauri nini katika taifa letu la Tanzania, kwani na sisi tuna ndoto ya kufika hapo ambapo Poland ipo, ndoto ya kufika ambapo Senegal ipo. Weka komenti yako hapo utuambie, tudiscuss swala hilo na wakuu wataliona na kuweza kulifanyia kazi, kwa sababu Bongo Digital TV it is for everybody, au sio? Na mjanja ni yule ambaye amebonyeza alama subscribe, lakini pia kutani on kengele, kwa sababu anahitaji kupata updates on time, na sisi Bongo Digital TV tupo kwa ajili yake. Tufate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na Voice of Siraji underscore and now I'm out.